Maanake unatakiwa ujue kwamba huu ni ujumbe wa Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana mstari wa 21 anatoa maana, anatoa sababu. Maana unabii au kuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa hiyo tunapotafsiri, hatutafsiri kama apendavyo mtu. Tunapotafsiri tunataka tutafsiri kama vile Mungu alivyokuwa amekusudia, kwa sababu mstari wa 21 sema maana kwa sababu unabii au kuletwa popote kwa mapenzi, maana unabii au kuletwa, ujumbe ulioko ndani ya maandiko au kuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali uliletwa kwa mapenzi ya Mungu. Mstari B, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wanadamu, kumbuka Mungu alitumia wanadamu, Yeremia, Danieli, Ezekiel.